Asili na Utalii, Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi, mbunge wa Moshi Vijijini, sasa aulize swali lake.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Sasa naomba nipate majibu ya swali langu namba 134 kutoka serikalini.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mali Asili na Utalii, Mheshimiwa Dunstan Kitandula, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa ufugaji nyuki kwenye kuimarisha uhifadhi na kuongeza kipato cha wananchi wilaya ya Moshi Vijijini, serikali kupitia mfuko wa misitu Tanzania imewezesha miradi minne ya ufugaji nyuki yenye thamani ya shilingi milioni 32,270,000 kwa shule ya sekondari ya Komakia, kikundi cha Jikomboe cha kijiji cha Komela, mradi wa uanzishaji wa kitalu cha miti na upandaji wa miti katika shule ya sekondari ya Weruweru, na mradi wa uanzishaji wa vitalu vya miti na kuhamasisha upandaji wa miti katika kata ya Mwika Kusini. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine, serikali kupitia Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania inaendelea kuwajengea uwezo wafugaji wa nyuki wa wilaya ya Moshi Vijijini, ambapo kwa mwaka wa fedha 2024/25 imepanga kuwezesha mizinga 40 na vifaa vingine vya ufugaji nyuki. Katika kuongeza wigo wa wanufaika wa miradi ya nyuki, Wizara kupitia Mfuko wa Misitu Tanzania itaendelea kutoa elimu na kuhamasisha wananchi katika wilaya ya Moshi Vijijini kuhusu namna ya kuandaa na kuwasilisha maandiko ya kuomba ruzuku kwenye mfuko wa misitu.
Mheshimiwa Profesa Ndakidemi, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Wafugaji wengi wa nyuki katika halmashauri ya Moshi na maeneo mengine ya vijijini Tanzania wanakosa elimu ya mbinu bora za ufugaji wa nyuki. Je, serikali ina mpango gani wa kuanzisha programu za mafunzo haya kwa wananchi wetu hawa kupitia kwa maofisa ugani wa nyuki hapa nchini? Swali la pili, moja ya changamoto kubwa inayowakabili wafugaji nyuki wetu hapa nchini na hasa wale wa jimbo la Moshi Vijijini na maeneo mengine ni ukosefu wa vifaa bora vya kufugia nyuki kama mizinga ya kisasa. Je, serikali ina mikakati gani au mipango gani ya kutoa ruzuku kwa wafugaji hawa wa nyuki ili wapate hizi zana waweze kufuga nyuki kwa uhakika? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa kuelewa kwamba sekta hii ili ikue, swala la elimu ni muhimu, serikali inaendelea kutoa mafunzo ya ufugaji nyuki katika chuo chetu cha ufugaji nyuki Tabora, lakini vile vile inatoa mafunzo kupitia chuo chetu cha Sokoine, lakini vile vile chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wataalamu hawa wanaopata mafunzo kwenye eneo hili wanatumika kwa kuajiriwa kwenye halmashauri zetu, lakini vile vile wanaajiriwa na taasisi yetu ya TFS, na kupitia taasisi hizi na halmashauri zetu serikali iliandaa mpango maalum wa mafunzo ambao unatumika na wataalamu hawa kutoa mafunzo kwa wananchi kwenye maeneo yetu. Kuhusiana na swali lake la pili kuhusu ruzuku ya vifaa, Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mfuko wa misitu Tanzania ina mpango wa kutoa ruzuku kwa halmashauri zetu, lakini vile vile kwa wananchi wanaojiingiza kwenye sekta hii ya ufugaji wa nyuki. Napenda kuwafahamisha wananchi kwa ujumla kwamba tayari dirisha limekwisha funguliwa la kuomba ruzuku kupitia mfuko wa misitu. Dirisha hili litakuwa wazi mpaka mwezi wa 3. Hivi nitoe rai kwa halmashauri zetu na wananchi wote kuitumia fursa hii ili kuweza kupata ruzuku ya ufugaji nyuki, lakini vile vile na vifaa.